Jibu. Nasema shehe, hivi hawa matajiri wanaoishi maisha ya raha wameomba dua gani? Na sisi walala hoi hatujui dua hii au inakuwaje hapo? Naam.
Nadhani hilo swali sio lake yeye kwanza, aliliuliza miaka ya zamani sana. Mtunzi mmoja wa mashairi Sihiana Swalehe Mandevu mtenda mema, anauliza, anasema kila ninavyofikiri mawazo yangu moyoni, hivi hawa matajiri walifanya kazi gani?
Ndio. Walifanya nini?
Mimi huu ufakiri utanitoka na nini?
Utanitoka na nini?
Kuchuma najitahidi, bahati sina mwenzenu.
Msema najitahidi, sina bahati mwenzenu.
Sasa ni maswali ya kila siku, ila Mwenyezi Mungu ndio anasema wallahu yabsutu liman yasha'u rizqan wa yuqaddiru lahu. Mwenyezi Mungu ndiye anayemkunjulia riziki amtakaye na anamzikisha mwingine.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu amesema amewafanya kati yetu fadhalna ba'dakum ala ba'dhin liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, amewafadhili baadhi yenu juu ya wengine ili awape mtihani. Kwa hiyo kuna dua inachotakiwa ni jitihadi, na dua unaweza ukaomba, ni dua ni lazima katika kila jambo, lakini si lazima utakachoomba upewe hicho hicho. Unaweza ukaomba utajiri, lakini kumbe Allah anajua wewe ukipata utajiri itakuwa mashaka, kwa hiyo akakunyima utajiri ili kukuokoa na mambo mengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo usidhani kwamba wale matajiri wamebahatika, wamepewa mtihani ule. Maana miongoni mwa mitihani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtihani wa wana wa Israeli ulikuwa ni wanawake, lakini mtihani wa watu wangu ni mali.
Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu amesema inna amwalukum wa auladukum fitnatun lakum, watoto zenu na mali zenu ni mtihani.
Wa auladukum fitna.
Kwa hiyo usikae sana ukafikiria mali ukadhani kwamba wale matajiri wana maisha kama yako tu, raha unazopata wewe na wao wanazopata hizo hizo, wao wanakuwa na hali ngumu zaidi kuliko wewe.
Naam. Au wakati mwingine anajisikia vibaya. Na hapa.
Kuna mwandishi mmoja Mjerumani aliandika kitabu kinaitwa Illiterate from the Riches, maudhi ya utajiri. Ukikisoma hicho hautatamani kuwa tajiri tena.
Basi inatosha wajibu haya. Asante mwalimu.